Inanisaidia na nini? Na mimi nilikula hapa. Hata anasema anaenda kupikia watoto wake cabbage. Wewe una watoto hata wakusingiziwa, Makenderero? Una watoto hata wakusingiziwa? Eh? Imagine anaongea huko kwa live ananitajia mpaka watoto. Ye mwenyewe hana watoto hata wakusingiziwa. Makende yamejaa nini? Yamekuwa marefu tu, makende yamening'inia hapo, lakini the makende cannot produce kids. Eh? Yeye ni wa kuniongelelea mimi ati anajifanya anaenda kupikia watoto wake. Why did you even have to mention my kids? Na wewe na maderere marefu, ulikuwa na bibi akakupeleka jela, tukakutoa jela, na hata mtoto wa kusingiziwa hukuwa naye. Jana ndo tumesikia ulidongolewa huko wa nini jela. Eh? Jana ndo tumesikia mwanani customer Mwikali akisema ulichoreshwa saba. Mwanangu, nimewaambia mimi nitakuwa sichokozi mtu. Ukinichokoza na mimi nakukujia nalo. Maanake wewe nani Makenderero, huna hata mtoto wa kusingiziwa. Huna. And then wewe unakwenda kunifungua live and then unanitajia watoto wangu. Eh? Watoto wangu ambaye Selina yafanya kazi na yuko university. Eh? Niko na Kalonzo amefikisha miaka 18, sijaigongewa mlango wangu na polisi. Ati niambiwe venye watu wanapelekewa watoto wao, vijana kwanza. Your son has been disturbing on the street nini na nini na nini. Never. Eh? Mtoto wangu anafanya electrician. Eh? Hey. Sasa wewe utaniambia nini? Una mtoto wewe? Eh? Una mtoto Muli, unaenda kufungua live unanitajia watoto wangu wewe. And then uko hapa sema salimia watoto. Hebu mweke Selina hapo nimsalimie. Eh? We, ukome na ukomae. Ama ndo katafute nani mtu mpage upagishe mimba. Kenge mmoja bloody fucking warhead. Sikupandishi ng'o nijikute. Siko na live yako. Una ni live yako. Watu mapa request upandishwe na nani? Eh? Watu ma request hapo upandishwe na nani? Tena unikome na unitue. Ukome vile ulikoma kunyonya titi la mamako. Unasikia Makenderero? Siku nyingine nikupata unaongelelea watoto wangu kwa live yako. Hata hana haya una usokufa tukakuzika. Pambavu zako wewe.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ara pale jamani, ngojeni musikie vile amemuogopesha Saint. Yaani amemuogopesha Saint kweli kweli. Mama mrongo. Last time alikuwa anateta ati nani Saint yuamuongelelea vibaki na Roch wakienda sijui nini na nini, mpaka kana mshangaa, mbona ni kama anataka kumcontrol Saint huyu, kwa sababu kina nani kina wanaitwaje kina Roch walikuwa wakienda pale. Haya, sikizeni sasa, amegeuka. Ah, jamani, limama lirongo hili dude. He, haya.
Sawa. So remember, Ayeko was there. She supported you for your birthday and you inboxed me. Ukaniambia ati hii lazima ni support.
Haya, hapo amemsopoa Saint, anataka kuonesha umati kuwa Saint amembabaikia, akaenda inbox yake kumwambia kuwa nitakuja kumsupport nani? Saint. That is what she's doing. Anajaribu kumsopoa Saint. Eh? Hapo anajaribu kumsopoa Saint. Kama Saint amemwambia, obviously Saint ameona kuna hizi vita zinaendelelea. Saint ni hustler. Unaona, Saint anataka dogodogo. Saint wants them coins. Saint ako pale, ako na wasichana ambaye wanahitaji nini, bundles, wakuja ambaye wanamsapoti, wanafanya nini, watamzumia nini na nini, umeona, wanamwekea record. So obviously Saint kumwendea inbox, anataka pia huyu akuje amsupport. Sasa huyu ameenda pale, anataka kila mtu ambaye yuko beste na Saint aone kijicho kwa Saint. Oh no, it's not gonna work. Ati tunajua triki zako.
So bra,
Usio, tunajua TikTok politics siku hizi, tunajua how it works. Twende nalo. Ehe.
From my mouth as Ati. Okay. Right? Because I
Big Daddy na wewe sikupandishi. Wewe saizi nini content ni yetu. Yako na peshi ngoje. Unatuma request hapa uje tupo kwenye content. Huyu Big Daddy vipi? Ni nini kinachomfanya tume nini request hapa? Yaani tumesaulika kidogo. Eh? Na leo sijaomba. Ndio maana na manuksi nuksi. Leo ni kama sijaomba jamani. Ah, ye. Eh?
Ai, ai, ai. Big Daddy jameni, wewe wacha tu, bado tujamaliza kutrend. Ukome na ukomae. Uende ukampigie usista du kule, mjue vile mtanini mtatuletea ile content zingine na wale watu wenu wa hivi. Sawa? Saa hizi utuache. Mimi hapa sikupandishi kwa kweli. Kamtafute Sister Du, hata mimi pia nimemiss. Mkatafute vile mtaupigana na Diana, kama mtamvalisha bwela bwela la yellow ama la green, mtukujie. Umesikia? Hebu tuache. Ah, mbona uko kama Diana Rose nini your frenemy. Ameona sisi ndo tuna nini sasa anataka kutugeuzia kibao tusi. Hey, jameni ngoja kwanza ni nini? Haya, ngoja tumalize hii and then tuombe.
Abusing your children at a very personal level. There's much more.
Kwa hiyo system pia watoto exactly tumerudi kwa hiyo system. I don't know who normally starts this fire because it's even going worse.
Taomba.
The same watoto wake wame
Mimi, Saint, as an individual, as a person, when I come here, I want you to talk to me and ask me what comes from my mouth as Ati. Okay? Right? Because I can only speak for myself, for IA.
Ali amesema nini?
I don't speak abusing your children at a very personal level. There's much more.
Kwa hiyo system pia watoto exactly tumerudi kwa hiyo system. I don't know who normally starts this fire because it's even going worse. The same watoto wake wame
Mimi, Saint, as an individual, as a person, when I come here, I want you to talk to me and ask me what comes from my mouth as Ati. Okay? Right? Because I can only speak for myself, for IA. I don't speak for anybody else. Anyway, Saint, unajua leo nimeingiza, nimekaingiza, hata bado niko a bit hanged up. I just wanted to come and make that. Unajua your platform is one of the platforms that I give privilege that I can come out and talk. Sawa. So remember, Ayeko was there. She supported you for your birthday and you inboxed me. Ukaniambia ati hii lazima ni support. So bra, do the needful. Na unajua TikTok is political. Are we together? Make the right connections, my darling.
We are together.
I see you later, alligator.
So you are ati, I think this is what you have been watching. Me, I don't know. Me, what I can say ni
You can analyze now, my darling. Endelea kuanalyze. Naambia wacheze na live golowada. Danke Shan.
Make the right
Adios.
Hata vile ulikaingiza unaweza cheza tu na live goal.
Niombee tena leo usiku tuingize vile leo tuliingize. Uliona vile mchezo ilikuwa tamu? Watu wa deal with their issues. Wapone mosmos.
Aya, acha tucheze na eh. Ati yo slow umekamatiwa chini wapi? Si mimi na analyze guys, mimi na analyze nakamatiwa chini wapi? Mimi na analyze kukamatiwa chini ndo kusema
Lakini guys, what did I just hear? Ama ni mimi sijui kizungu? Saint ameambiwa nini? Ameuziwa uoga ama Saint? Si unaona vile wananibabaikia anywhere Sakina is they want to be. Mimi ni maji jamani, usipoyanywa utayaoga eh? Hiyo ni threat eh? And she's here telling Anayeko, you know Sakina threatened you. Hiyo ni threat. Hiyo ni nini amemwambia Saint? Hiyo ni nini amemwambia Saint guys, jameni? Mpaka nani mtu wa Saint pale akamwambia, hebu jameni tuendelee tu tusikize. Na akadondoka. Na hapo anamwambia Saint watu wacheze live goal. Kwa nini asimmalizie? Adea anda
Kule alitreatiwa vibaya na mimi ndo nilikuwa nampanga vile
Jamani, ngojeni niwaambie wadau, mumnunulie Saint nini jamani. Saint sio kwa soprano hiyo ya Sakina, mumnunulie Saint ambaye munaenda kumwambia hapo Saint ati go back there. Ngoja nimuivishie Saint Mboka, go back there, mumchangishie Saint anunue JBL kwa sababu hiyo sauti yenye inatoka ya Sakina kwa anatumia kwa simu nyingine. Eh? Ha, kwa kweli yani ati Ati mimi utawezana na mimi, tutapelekeshana hii TikTok, tutapelekeshana na sitakutukana. Na nikiona tu mmechongoa, mmenichokonoa venye nime drop sahi ya nani, anaitwaje? Anaitwaje huyo? Big Daddy toka guest list yangu. Huyu anaitwaje? Arwa hivyo, kwa sababu Arwa got into my business, eh? Arwa got into my business jana. Nataka yani mnamsikiza nani? The mtu ambaye ananichukia TikTok nzima. Anaitwaje? Kamedior, and then you are going with it. Hata nimemsikiza nani? Nimemsikiza Time anawaambia mko na akili gani mpaka nani anawaandikia nini hiyo comment na you are riding with it, eh? Kwani nimewakoroga akili aje? Nimewakoroga akili namna gani? Mabangu bangu nyie. Anyway, ngojeni niwaambie, tunaenda kuomba, maanake ni kama watu wako na manuksi zao hapa, situletee manuksi, hatujaumbwa na roho za kutu sie. Na hizi stori za watoto, ngojeni niwaambie, watu hapa wanatukaniwa watoto leo na kesho na jana na kesho kutwa. It's you ujione kama wewe ni hizo ni tabia zako za kutukana watoto na wazazi. Ati hamna special wote. You are chilling with people who are somebody has insulted your own kids. Unasikia? So usiende huku wengine wakitukani watoto na nyinyi ndio mmeleta hizi vita za watoto jana. And then mnataka kuenda kwa hapo hapo kwa set una nini? Unaongea kuhusu sijui watoto, sijui watu wanatukana watoto nini na nini. And you are there chilling kabisa na mtu ambaye anavua nguo watoto wako. We, double standard hatutaki. Tunakwambiaga, unaambiaga watu hawana backbone, wewe ndio hauna backbone. Kojoa ulale. Na nikwambia unabambaga nini mafala. Aya, tuombeni guys, tuombeni, tuombeni tuchangamke. Tuombeni, tuombeni. Aya, ndio hii sasa tunaenda kwa maombi.
Odhiambo kopiny ochung' koda Lilas penye huko ubarikiwe. Nyasaye madhi gwedhna iyo mulo ofuko ma pesa ni oaye Jehova mochung' kar kende mulo ofuko Lilak mednago yawa gwedhe.
Abana sana tuombea.
Jehova yaye ywak ne te in ema mondo iwinji otieno ma kawuono kogo chonge piny kolamo miye dwache te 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 te. Oh, Jehova mochung' kar kende isechung' koda e otieno ni. Jehova mochung' kar kende isechung' koda e otieno ni. Iyawo wang'a piny nono. Iyawo wang'a nono. Aya. Aya. E sama Lilak kwayo. E sama Lilak nie lamo. Timne dwache te Jehova. An gima dachulo onge, achulo mana lamo miye. Ani mede Jehova mede. Ani mede Jehova mede. Miye Jehova miye. Miye dwache te miye Jehova miye. Lilak penye huko ubarikiwe mpaka ushangae.
Amen.
Apenji.
Nasema
Chena cheche timbula mama che.
Chena cheche timbula mama che.
Chena cheche timbula mama che.
Chena cheche
timbula mama che. La penye huko. May you be blessed.
Amen. Amen, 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 amen. Niko poa Sautan. Amen, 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 amen. Eh? Amen. Aya sasa tuendelee, tuanzeni na analysis. So juzi tumekuwa na kimbikimbi, it was weekend. Mimi nilikuwa nimesema weekend nitakuwa sikujangi, but sijui yani chai ni nyingi, tukasema tukuje tu nini, yani nilikuwa nataka tukue tunafungua na guys, ngojeni niwaambie, mimi na nitakuwa pia ni MC, mimi nitakuwa ni MC. Niliona mwa fulani ana nini anasikia wivu kwa sababu nimesema mimi ni MC. Guys, nimekodishwa mahali, mtaniona Nigeria soon na kizungu changu broken. Mkuja munitukane kama kawaida yenu, lakini najua huko nitakuwa natoka na gift na vizuri tena sana, and I will get publicity. Mnasemaje? Any publicity is good whether bad or bad, ama msemangi hivyo? Eh? Nilipika cabbage, nilimwona huyu Makenderero hata ana haya.
Yeye hata hana mtoto hata wa kusingiziwa. Nimemwona jana ametoka live yangu, nimekataa kusikiza mambo zake. Hata ameenda kufungua live huko, ki live chake cha ukwaju, and then mpaka mnani customer Mwikali akamuokota. Akaanza nini? Ati hiyo Sakina imebidi nimwambie, sijui ameblokiwa, sijui kublokiwa nini. Mimi nablokiwanga na watu na wanani unblock wenyewe. Eh? Mimi ndio real deal siku hizi. Watu wananiblock na wanani unblock wenyewe. Sasa utaniambia wewe sijui nimeblokiwa ama sijui sijablockiwa inanisaidia na nini? Na mimi nilikula hapa. Hata anasema anaenda kupikia watoto wake cabbage. Wewe una watoto hata wa kusingiziwa, Makenderero? Una watoto hata wa kusingiziwa? Eh? Imagine anaongea huko kwa live ananitajia mpaka watoto. Yeye mwenyewe hana watoto hata wa kusingiziwa. Makende yamejaa nini? Yamekuwa marefu tu, makende yamening'inia hapo, lakini the makende cannot produce kids. Eh? Yeye ni wa kuniongelelea mimi ati anajifanya anaenda kupikia watoto wake. Why did you even have to mention my kids? Na wewe una maderere marefu, ulikuwa na bibi akakupeleka jela, tukakutoa jela, na hata mtoto wa kusingiziwa hukuwa naye. Jana ndo tumesikia ulidong'olewa huko wa nini? Jela. Eh? Jana ndo tumesikia mwanani customer Mwikali akisema ulichoreshwa saba. Mwanangu, nimewaambia mimi nitakuwa sichokozi mtu. Ukinichokoza na mimi nakukujia nalo. Maanake wewe nani Makenderero huna hata mtoto wa kusingiziwa. Huna. And then wewe unakwenda kunifungua live and then unanitajia watoto wangu. Eh? Watoto wangu ambaye Selina yafanya kazi na yuko university. Eh? Niko na Kalonzo amefikisha miaka 18, sijaigongewa mlango wangu na polisi. Ati niambiwe venye watu wanapelekewa watoto wao, vijana kwanza. Your son has been disturbing on the street, nini na nini na nini. Never. Eh? Mtoto wangu anafanya electrician. Eh? Hey. Sasa wewe utaniambia nini? Una mtoto wewe? Eh? Una mtoto Muli, unaenda kufungua live unanitajia watoto wangu wewe. And then uko hapa sema salimia watoto. Hebu mweke Selina hapo nimsalimie. Eh? We, ukome na ukomae. Ama ndo katafute nani mtu mpage upagishe mimba. Kenge mmoja bloody fucking warhead. Sikupandishi ng'o, nijikute. Si uko na live yako? Una ni live yako? Watu hapa request upandishwe na nani? Eh? Watu ma request hapa upandishwe na nani? Tena unikome na unitue. Ukome vile ulikoma kunyonya titi la mamako. Unasikia Makenderero? Siku nyingine nikupate unaongelelea watoto wangu kwa live yako. Hata hana haya una. Usokufa tukakuzika. Pambavu zako wewe. Hata akina haya. Ati anajifanya anaenda kupikia watoto. Kwani si watu hawana watoto? Saa yote naenda kupikia watoto wangu cabbage, naenda kupikia watoto wangu cabbage. Eh? Wewe unanitajia watoto kwa nini? Tulisema mimi na wewe tupeane heshima. Unaniitaga omuchawi na kuitaga Makenderero. Why did you reach to the point unanitajia watoto? Nimesema electrician engineer ama sijui hawa ni waitie Kalonzo awaambie. Fanya adabu na adabu ikufanye. Yeah, tunakuentertain, tunakujua we ni watermelon. But usijaribu kuvuka mipaka. Mimi mwenyewe nakuvukia mpaka. Umenianza mwenyewe. Nikutuma mimi ndo kataji watoto wangu. Eh? Naweza kaa niko stupid hapa lakini mimi nimelea watoto wangu vizuri tena sana. Wasikia wewe Makenderero? Wasikia? Kino kemo dhiti. Ni focus. Simwekee grudge lakini lazima nimpake. Sipompaka itakuwa itanikoroga kwenye akili, itanikoroga tena mbaya mbovu. Itabidi siku moja nipambane naye kwa live tuanze kuokotana. Si huwa mmemwona yaniita omuchawi namuita Makenderero and we are okay. Eh? Sasa yeye jana Sakina wafanyaje tupige tu story juzi vizuri nini anaenda kufungua live yake ya matakataka huko na and then ananitajia watoto wangu. Ananitajia watoto wangu ambaye mimi naishi vizuri na watoto wangu. Mtoto wangu anakuja kunitembelea weekend, ananiletea Heineken. Eh? Namwambia Selina nataka kutuma Heineken, anani surprise ta. Eh? Ananiletea maji Heineken. Eh? Wewe vipi wewe? Ananiendea shopping na kakake. Lazima nisikie raha mkiona na nawaambia, niliwaambia mimi sijazaa vitukio. Kuna mwingine nilisema sijazaa vitukio akasema nimemtukania nini? Nimemtukania watoto wake. Sikutukani Makenderero, nakwambia ukweli. Don't mention my kids if you cannot produce any. Sawa?
Tuendelee. Ha? Tuendeleeni jameni, eh? Na kizungu ndani yake. Msinitoe kwa mada, eh? Msinitoe kwa nini kabisa. Asante, thank you. Sasa mimi ngojeni niwaambie, tusemeni tu kweli. Hii live goal, asanteni kwa kucheza na live goal. Lakini live goal mbona mimi nimefikiri kama nimeka universe, nimeka Simba na nikaeka ile well kubwa ile. Hii live goal imekujaje hapa? Msimonana mambo yangu ya kufungua live kabla sijaomba. Kwa sababu nilisema leo napiga zile ma live goal makubwa makubwa, you never know. Sasa mimi naona donut, sijui donut 20 zimemalizwa. Nashangaa hizi donuts ni vipi? Kumbe na huyu Muli amepigia ancestors wa kwao huko, wamenigeuzia nini? Wamenigeuzia live goal yangu. Masema? Sasa ngojeni niwaambie. Sasa tuna analyze bila nini? Bila nini, sasa Anayeko si jana akafungua live, jameni. Mlimwona Anayeko jana alifungua live? Mimi nilipofungua live, Anayeko alikuwa ameambiwa, thank you jirani, afungue live akuje address the nation, na akachorewa script. Alichorewa script. Nawaambia habari tutazipata tu. Habari tutazipata by force, mpende msipende. Sasa yule aliyomwandikia script alikuwa kwa live yangu hapa na sudo yake kama kawaida anamuuza. Nawaletea mpaka na evidence, eh? Nawaletea mpaka na evidence. Sasa Anayeko jameni, akaambiwa itabidi ufungue live. Mnaona? Akasema sawa, utaongea hivi nitakuandikia. Jameni ngoja kwanza ni kabla ni, jameni watu hawatakiani mazuri. Jameni watu hawatakiani mazuri. Subiri kama nimetransfer huku. Ehe. Ngojeni ni transfer huku, ikuje huku niwaoneshe. Lakini Saint ukikubali kubribiwa utajua mwenyewe, because that is, anyway, wanasemaga if you got money, pay them. And then watu wengine wanalalamika. Watu wakilipa watu wapiganie vita, watu wanalalamika. And then mashoga zao ndo wanalipa watu mpaka tunaletewa evidence wapiganie watu vita. Jameni. Jameni, which is which? Choose the struggle. You either have friend mwenye ambaye analipa watu apiganiwe vita, lakini wewe hapo unakaa naye tena hapo hapo, and then unatukana mtu ambaye unasema amelipwa atukanane. Jameni, guys, jameni. Hamchanganyikiwi na hizi vitu? Hamchanganyikiwi? Ama ni mimi ndo medulla oblongata yangu haifanyi vizuri. Haya, ngoja sasa ni transfer hizi vitu niwaoneshe huyu mtu vile alikuwa anamsopoa mwenzake. Sasa apparently kuna sudo fulani hapa jana, ilikuwa iko hapa. Mimi nikiwa live, guys. Mimi nikiwa live, kuna sudo alikuja akawa anatuambia what Anayeko, but mimi na watu wangu tulikuwa tushaijua, tunaijua hiyo sudo, umeona? Sasa watu wangu wawili wakawa wanachukua screenshot, tunaziweka kando for today's analyzation. Apparently huyu mtu alikuwa anatupatia hint, alikuwa anapeana hint kwa hapa venye Anayeko is going to do. Yani alikuwa anataka sana niiongelelee. Na mimi unajua niko na watu which are very smart kiakili. Wakaniambia, "Muignore, wacha ajiongeleshe hapo. If Anayeko is going to do this, hiyo sasa ndo tutakuja kuiongelelea." So huyu mtu alikuwa kwa live yangu, akaandika hivi, ati Anayeko alitoa badge, atoe list ya wale watavaa. Mmeona?
Mmeona? Eh? Mmeona? Na kama nyinyi mko na akili, huyo mtu yuko hapa pia leo. Kama mko na akili, chunguzeni comment fulani ya mtu anajiongeleanga vibaya nini na nini. Mmeona, nimemuona huko juu. Sasa huyo mtu akakuja akafanya nini? Akasema ati alitoa, mwakumbuka ile story ya badge kwanza ikakuwa imekuja, hiyo story ya badge vile ilikuwa imekuja, akakuja akasema alitoa badge atoe list ya wale watavaa. Unaona, alitaka attention yangu mi niongelelee. Njeri mambo. Ah, we msiniroge, ndo kamwe nimeanza. Akaandika tena, najua hiyo speech ameandikiwa na best friend. Umeona? Akasema hiyo speech ameandikiwa na best friend. Sijui mtaona akifungua live in a minute. Anayeko akafungua live kweli? Eh, in a minute. In a minute, guys, in a minute. Anayeko akafungua live, eh? Ati mwingine akamwambia sijui Anayeko ni Zuzu Promax. Best yake akamjibu akasema ama ni Juni sijui Ozempic ziko available, something like that huko. Umeona? Sasa Dave utajijua mwenyewe. Anayeko alipofungua live jana, na ngojeni niwaambie, huyu Makenderero kuna kitu alimuuliza mtu jana huko kwa hiyo live yao, mtashikanisha. Akamwambia lakini yule umuchawi alikupigia 10 b nil hii mahali hapa, unaona ulikuwa unajifanya hapa kuna family, lakini hii imetajwa, umetokelezea, unakuja kudebunk mambo ya umuchawi. Umuchawi ni mimi. So Anayeko alipofungua live jana, tafuteni hiyo live ya huyo mama. Alipofungua live alikuwa anasoma hiyo mnaitaga script, mnaitaga script ama mnaitanga aje? Akaona he venye ameandikiwa, akashtukizia, akajua ah, mbona huyu mtu anataka nijiuze huku kwa TikTok. Umeona? Anayeko kama mnakumbuka, alisita na akamute kwanza, akaachana na hiyo script, akuisoma. Aliachana na hiyo script eh. Ah, nani fulani, hebu njoo WhatsApp, unamuona? Si umemuona? Ulimuona? Jamani, kuna wanafiki nyinyi eh? Anayeko, and you think sisi ni maenemies wako eh? Sasa Anayeko hakusoma hiyo kitu, alikataa kuisoma, akaenda na mambo yake mwenyewe, akasema yale maneno mawili na akaeka hiyo nyimbo yake ya imeisha hivyo ama imeishiwa pawa ama ilikuwa ni gani hiyo? Yes. Na best yake alikuwa anamuuza hapa, anataka kunini, inaitwaje? Kumsopoa. Huo ndio urafiki wa TikTok. Yes. Mimi niliwaambia, nilipigiwa simu na best yake akaniambia, "Sakina, achana na Anayeko, mwelewe tu." Nikamwambia mimi sina shida na yeye, but hakuna vile ataenda kuambia watu ati mimi nagonganisha marafiki zangu na Kakambe nagonganisha marafiki zangu na yeye ndo alikuja kutaka. Anyway, huko tushamaliza. Case closed. Yes, aliweka hiyo nyimbo ya case closed. Hey. Niko 10 steps ahead. Nakwambia, alafu niko na wasomi, niko na marafiki zangu wasomi wananiambia cheza chini kwa hapa nini na nini, maWhatsApp yanatembea tembea bana. Eh? Eh? Umeona? Sasa haya, tutoke huko sasa. Tuendelee na analyzation zetu. Jana sasa wenzenu, mimi vile niliaddress yangu nikafikiri huyu Anayeko akifungua live ama wao wakifungua, mimi ndo nitajibiwa. Mwenzangu, vita viligeukaje vikaenda kwa Merupriti? Vita viligeukaje vikamwendea Merupriti? Because all Merupriti did, Merupriti had the right. Tuachane kwanza na history ya Merupriti alikuja nayo ya nini ya kiti.
Hii Meru Priti alikuja nao ya mtoto. Mimi huyu nani Makenderero alipofungua live nilijua Sakina kwisha, ndo unaburuzwa leo yangu yote. Nikasema Sakina kwisha, nenda ukakorogea wanao sima. Nikaenda nikakoroga sima we, nikakoroga sima, nikakoroga kabeji nini na nini, nikapakulia watoto wangu. Taili na nimepakulia watoto wangu, ndo hao wamejiendea zao kwanza, wameenda zao sijui for a walk. Wameenda zao for a walk kwanza. Hey. Mimi nikasubiri, nikasubiri. Makenderero akaongea mambo yake haeleweki, anawauma akiwavivia. Makenderero alikuwa anauma mashoga zake akiwavivia pale. Muliona hiyo picha vile kwa inaenda ama mkuona? Eh? Muliona ama mkuona? Yaani alikuwa anawang'ata akiwang'atua. Anawang'ata akiwang'atua. Eh? Sasa baadaye, anaitwa baadaye waka nini? Huyu Zingazinga. Si mnamjua Zingazinga? Akawa amefungua live yake. Zingazinga amefungua live yake, akaambia watu wake, "Hey jamani, mniambie kuna nini?" Zingazinga naye siku hizi anajisikia sukari. Yaani anajiona kama yeye pia ako na watu wake, anajisahau alifukuza timu Yellow. Alisahau alifukuza vijakazi wake timu Yellow ambaye walikuwa wanampatia chai. Amekuwa kama huyu Bamburi Cement wa UK, anaingia live usiku, anajifanya ati haya niambieni mchana kulikuwa na nini, na ameshinda hapa mpaka saa hizi ziko hapa katika hii live yangu. Sasa huyu naye nani Zingazinga anafungua live anajifanya ati alikuwa amelala ama yuko busy na muonaga siku hizi sijui ana katoto gani pale anakalealea, unaona ati haya mniambieje, mniambie kuko na nini? Kumbe ako na full kanda, kuko na nini? Mara akaanza kuwazoom, anamzoom nani? Anamzoom Makenderero. Zingazinga alikuwa anamzoom Makenderero, anamzoom Makenderero. Hapa topic ilikuwa ni yangu, mi sioni mtu akinianalyze, namsubiria na yeko apande pale akuja anyambia, ah, wewe utaniambia nini kuro, unajiuza. Mulitengezwa, ulienda Thailand ukatengezwa na matiti na €1500 na zililipwa na babake Carlos. Eh? Nikamsubiri nani anayeko aje nichambe na hizo wapi? Eh? Nikamsubiri nani huyo nani ati aje anichambe, nikasema ah, mbona waleti zile za juzi? Hey, nakwambia ghafla bin vu kuni, mi nilishtuka na kuni. Kuni akasema na hao watu wako FYP. Kwa taarifa yenu ngojeni niwaambie, hichi kijora nitakivaa mpaka sijui kuma zifike 5-10 inches. Nikasema he, Kunilicious, ni kina nani wako FYP? Ngoja ninge na sudo yangu niangalie. Gaga gaga gaga. Nani? Magazeti. Magazeti mpo kweli ama mko? Ah, magazeti mko nusu ama mko full? Magazeti vipi, mbona muanalyze? Magazeti ni nyinyi ndio kuniza na waongelelea ni hawa ni magazeti ama ni copycat? Ah, mimi nikashangaa. Si magazeti. Haya, nikaenda huko. FYP ni nyinyi? Eh? Kina FYP wanazumuka, hakuna wanaongea. Ah, nikaenda kwa nini Edna? Edna hajafungua. Nikamtafuta nani anaitwaje huyu Chipmunk. Chipmunk bado wajua Chipmunk nani kile kiplatform chake cha kidosidosi kile ni ma VIP pia unaona? Ah, wale time yao bado. Nikazurura nini? Ai ai ai, ai, kumbe ni customer Mwikali guy kivuruge. Customer Mwikali unafanya nini? Customer Mwikali yuko pale anawazoom. Unaona? Customer Mwikali anamzoom Makenderero. Ah, Kunilisha akasema hatawahi kuvua hiyo badge na wenye kuumwa waumwe. Unasikia? Hakuishia hapo. Kunilisha akasema nini? Na nini? Na wewe Meru Priti. Eh? Meru Priti wewe tunajua ulisambaza kinembe cha nyako na ulitumaniwa pesa. Ooh! Mada iligeuka. Mimi nikaekwa pending, nikasema Mungu wangu ni mkubwa. Yaani ni kama Mungu anataka nirudi kwa analyzation niache vita. Eh? Ni kama Mungu anataka Sakina asimwagikiwe na damu, wale wanajaribu kumchokonoa, awache vita kabisa, arudi back to analyzation bila kutukana mtu, aongeze tu chumvi zake. Yaani ilikuwa hivyo. Ni kama ilikuwa hivyo. Umeona? Kunilisha akuishia hapo. Akamwambia nani Meru Priti? Wewe Meru Priti, kwanza Anayeko amekufichia mengi sana. Eh? Yakija kumwagwa Hii TikTok nzima itanyamaza. Unalipa mtu atukanie mtu mtoto na mtoto wako is worse than mamake wa kupendwa raha. Ha! Nikasema Kunilicious. Kunilicious umefika huko. Kunilicious, nikajiuliza ama Kunilicious, wajua najuaga Kunilicious anapigaga tutot kwa whisky kitu kama hivyo weekend weekend. Nikajiuliza hii my ex friend, wewe umefika kwa watoto? Hii nikasema haiwezi kuwa. Nakwambia Kunilicious alishangiliwa na Ndemu na Ndembwere na nani na Ati. Ati akasema hapo hapo. Rochi akasema yes, na tuogopi mtu yoyote ambaye analipwa. We, nikasema Mwakio kwisha. Nikasema Meru Priti kwisha. Nakwambia mimi kuangalia hivi kwenda kule kwa Mwakio, alikaa chini tena vizuri, eh? Zinga zinga. Alikaa vizuri akasema, hey, kuma mama zenu hamuniambii kitu. Wewe Monster hapo, wewe Muli, wewe Ati, wewe kupendwa raha, na wewe naitwaje, wewe Roch, nyote Roch, wewe sio bosi wangu tena, kuma za mama zenu. Nikasema he, mpaka Monster. Wewe Monster, Muli, sijui nani, kuma za mama zenu na munyambii lolote. Wewe Roch ulikuja kunilipa nije nimtukane Ati, na wewe Monster pia ushanilipa wewe, you are weak. Kwanza utoshi kwa Sakina. Ha. Nikasema Monster the instigator. Ui. Nikakumbuka Mwakio aliniambia Monster is the weakest link. Tulimsengenya Monster. Akaniambia he is the weakest link, mpaka wanilipe ndo niwapiganie vita. Wajua mimi Mwakio alinikuja akaniambia pole. Akaniambia Sakina, nilikuwa nimelipwa. Nielewe but haitawahi tokea. Nikamwambia nikasema Mwakio wewe unavyopenda pesa nikujuavyo. Utakuja niambia pole tena siku nyingine. Na tena pole siku nyingine. Tutaishi hivyo hivyo tu Mwakio, usiniletee ba. Sasa nakwambia hiyo usiku ya jana ilikuwa ndefu. Bosi akadropiwa chini pa. Bosi ni nani? Monster akadropiwa chini, bosi Rochi akadropiwa chini. Mwakio aliwakanyaga, akamkanyaga mpaka Makenderero. Nakwambia Mwakio hakuishia hapo kwa Makenderero, akamwambia Makenderero, wewe kwanza siku hizi umekondeana, huko hivyo kitambo, ngoja nikuweke picha yako, at least ulikuwa mweusi alafu ulikuwa mzuri. Saa hizi umekondeana mpaka ulipoenda jela walikuwa wanakupatia madawa na mpaka Meru Priti anajua uko na ngwengwe. Maneno ya Mwakio. Unaona? Hii Mwakio hakuishia hapo. Akamtukana nani? Akamtukana Roch. Akamwambia wewe ni bosi gani? Nilikutumia venye Paulina alisema alikutumia. Mnafikiri mnatutumia sisi wajinga ni kina nani? Akamwambia wewe kuna picha ilitoka. Ulimtumania Ati picha and then ukakuja ukanionga. Ukaniambia nigeuze story kuwa hiyo picha tuibandikizie ni Ati. Nikakwambia unilipa, ukaniambia utanilipa, utaongea na Monster. Ulinilipa ama hukunilipa? Nikasema santa. Nikasema zingazinga kama zingazinga, eh? Nikasema yani hapa, eh? Yani mimi nilikuwa nasikia raha, eh? Nilisema zingazinga kama zingazinga. Yani watu wanalipana. Kwani pana kitu kibaya nimeongea? Haya. Hakuna kitu kibaya nimeongea. Jamani, mimi nikiona message WhatsApp naona kama mtu ananiambia Sakina, cheza chini. Lakini hii ni nyingine. Ni familia yangu ya wa Nigeria. Mjui nina familia ya wa Nigeria. Mimi nina familia ya wa Nigeria pia. Sasa nikasema haya mambo ndo niyapendayo, eh? Walimlipa zingazinga kanitukana. Is their payback time? In Swale's voice, eh? Swaleh waje akicharaza huyo yuatoa ule yale maneno yani, eh? Anasema is nah, nikasema sawa. Yani nilikuwa nasikia raha. Sikutaka kujua mnatukaniwa wazazi ama watoto. Mamangu alibandikwa pale na domo lake kubwa pa.
Akabandikwa pale, wakamchamba, wakamchambua, wakanena na nini, kwa sababu wanataka usaidizi wa nani? Usaidizi wa Zingazinga. Alafu walimlipa Zingazinga. Roch nasikia alitoa sijui 50,000. Ai! And then Monsa akatoa Simba na nani na 30. And then wakaenda wakamchukua, Boskani niseme. Boskani nitaje? Boskani aliniambia nikome kumtaja huyo mtu. Lakini alienda kutuma Simba, eh? Boskani na yeye kwa kunifanya ni huku kando kando. Ah, jamani. Joto, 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 joto. Boskani unajua atatokelezea hapa sasa hivi. Eh? Yule mwingine alikwenda akaletwa, eh? Si mnamjua, eh? Jamani. Alikwenda akaletwa, eh? Si Panisha. Panisha ni Panisha tunamtaja tu. Panisha hatuna shida naye. Panisha ni kaka Bruza ule, ule ni Mswahili bana. Unaona? Sasa, message tena kai.
Yawa wanono. Aya. Aya. E sama Lilak kwayo. E sama Lilak nie lamo. Timne dwache te Jehova. An gima dachulo onge, achulo mana lamo miye. Ani mede Jehova mede. Ani mede Jehova mede. Miye Jehova miye. Miye dwache te miye Jehova miye. Lilak penye huko barikiwe mpaka ushangae. Apenji.
Asema.
Chena cheche, timbula mama che. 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 La penye huko, may you be blessed. Penye hii
Yes, yes, yes. Rach umebatizwa na Zingazinga aka Customer Mwikali katika jina la Yesu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. May your name la Bangu Bangu ulikuchukua na ulibadilishe katika kitambulisho. Amen. Yes. Muliona ama mkuona? Muliona ama mkuona? Muliona ama mkuona? And then nani akafutwa kazi, eh? Makenderero, nakwambia usitume request hapa. Makenderero, tap tap. Toa. Kama toa. Bado hujatoa. Makenderero, hapa upandi. Tuna concentrate. Wewe kwako hata hatuwezi kupanda. Anytime, unaona? Don't go to places. Wanasemaga aje? Wanasemaga aje? Don't go to places. Ati wasemaje? You, nini? Don't go to places. Sasa wewe Makenderero, kwako wewe ni best yetu. Wewe ni kaka Bruza. Lakini kwako hatuwezi kuja, maanake tunajua tutakuharibia mboka ambayo sisi hatuwezi kukupatia. Eh? Sisi hatuwezi kukupatia hiyo mboka. Sasa sisi tunacheza chini. Wewe ukae hapo kwa kutulia, utaputapu usikize. Hii live sasa ile namaliza nikisema haya panda ndo upande. Maanake tunakujua wewe ni mnafiki, tunaishi na wewe hivyo hivyo, japo kizabizabina. Lakini kujiletaleta hapa kwangu natuma request. Kama wamekutuma, waambie sasa nimerudi back to analyzation yangu, mambo za vita vita sitaki. Nitaongeza chumvi na sukari, mkitaka huko mnifungulie leo muonge, nitakuwa nasopoa kimoja kimoja mpaka siku ziishi. Mpo. Kwa hivyo Makenderero, tapu tapu. Hapa usijaribu kutuma request. Kwa sababu hata sisi tukija kwa live yako, tunadropiwa, tutablokiwa. Watu jana umeona vile walikuwa wamekanyaga, wamekonyaga. Mmefungua live lakini, yani mpaka nani, zinaitwa aje? Comment section wako against nyinyi. Si mujite ka mkutano, eh? Sasa wewe unakuja hapa, unatuma nini? Unatuma request na unajua sasa kukum nini. Juzi ulikuwa hapa, Sakina, unaniambia kwa Kikamba, Sakina. Ukasengenya, ukamsengenya yours truly. Aya, tena ukaenda ukanigeuka, tunaishi naye kinafiki, tunaelewana. Ukakuja tena kule ukanigeuka, tena bado unataka kujileta leta. Jipende. Jipende. Kwanza nimesikia leo unaanalyziwa nashangaa umefanya fanya nini? Eh?
Ama wajua mimi ndo naweza kukuivishia mboka ya Lion. Nataka nikuivishie mboka ya Lion. Nimesikia una analyze sure mpaka nikashangaa kwani ni nini umefanya. But mimi nikiongelelea itaiva. Itaiva. Umesikia? Haya. Sasa tuendelee. Concentrate, concentrate Sakina, concentrate. Haya, sawa. Sasa huyu nani huyu Bangu Bangu, eh? Bangu Bangu nakwambia akafutwa kazi na mtu ambaye alikuwa anamlipa. Zingazinga akamfuta kazi Bangu Bangu, akamwambia kwanza nimekusitaki hizo pesa zako tena, eh? Yani Bangu Bangu anafutwa kazi na kijakazi wake Zingazinga. Mulisikia wapi nyinyi? Alafu jameni, mimi nilishangaa pale Bangu Bangu anasema mimi hata mi I don't watch you people, I don't watch analyzer. Unajuaje hizi vitu lakini? Lakini mimi simutaniua. Simutaniua na hizi vitu hizi, yani unafanya unasema kitu ufanyi and then unakianalyze unasema nimesikia, nimefanya, eh? Alafu tena unasema ai, jameni mujipende. Jameni mujipende, kubalini tu yaishi. Hapa kila mtu ako na sudo. Kila mtu ako na sudo. Unaona? Haya, Bangu Bangu hakuishia hapo. Nakwambia alitukanwa, Mwakio akaenda akachukua nini? Akaenda akachukua wanja. Mwakio akajipaka paka nini huko, akajipaka paka vidoti vidoti, akawa anataka kuelezea ile kuma ambayo yuko nayo, picha ya kuma ya Bangu Bangu. Bangu Bangu Mwakio apparently alisema huyu Bangu Bangu alimtumania pesa akamwambia hiyo picha igeuze useme ni ya nani? Ni ya Ati. Unaona? Alimlipa pesa. Mwakio akachora chora mavitu zake huku hivi and then akafanya hivi, akafanya something like that hivi. Hii mimi mpaka nani FYP akasema kwani kuma ya Bangu Bangu iko na meno. Hii, mpaka mimi nikashangaa. Nakwambia alimburuza wewe. Alimburuza naye Bangu Bangu. Unajua Bangu Bangu amesema nini? Bangu Bangu amesema I'm not going for the dog. I'll go for the owner of the dog. Nikasema Bangu Bangu haya ni maneno gani tena? Akarudia, mi kucharazwa siogopi, kwani nishacharazwa mara ngapi? Itanipeleka wapi? Mimi when I go to war I win. I don't nini. And then asema I will go for the dog owner. Akasema Bangu Bangu kweli utawezana? Who is the dog owner? Bangu Bangu akanini? Akasema leo sasa nachanganya changanya. Bangu Bangu sasa akatoa hasira zake za nani, customer mwikali vile aliwaburuza wote. Instigator amenyamaza. Guys, Instigator hajatoa domo lake. Mnamjua Instigator? Guys, kama mwamjua Instigator andikeni hapo chini. Mwamjua Instigator? Instigator mwandikeni hapo chini. Instigator ni mwizi wa marafiki pia. Mtajua wenye, story for another day. Instigator mnamjua ni nani? Tisi Instigator. Instigator aliambiwa kuma la mamako na wewe. Ni bosi wa, alikuwa bosi. Ehe, kuna mmoja amepata. Arwa na Mwakio wapi na wapi? Ati na Mwakio wapi una wapi? Hapana. Yaani Arochi si ndio ashakuwa Bangu Bangu? Ehe, Instigator huyo sasa. Ayeko na Mwakio wapi na wapi? Eh? Ayeko na Mwakio wapi na wapi? Mbona you guys are very slow to learn? Hey, monster. Jamaa la kukojolea watu mama za watu vichwa. Jamaa la kukojolea mama za watu vichwa. The monster, jamaa la kutaka kuja kunikata mipanga huku Manchester. Huyo. Huyo naye ni mwingine. Huyo ni kama wale wa mama wa Facebook wakisikia Sakina ametajwa kwa vita ndio wanatokelezea. Huyo monster. Monster anatokelezeaga ama huwa anaenda kujiunga na wale watu saa ile mimi nimetajwa. Huyo naye ako obsessed na mimi. Haki ya Mungu, that dude is obsessed with me. Mahali kitu kime, yani hamtamuona. Few days ago nilisikia wakimuanalyze, wakimuongelelea, wakiambiwa unajua toka nikule peace na Monster. TikTok wiki, thank you. Monster is not comfortable with me. Ndio maana huwa hakuji kuchill. Unaona?
Yani hayuko 100% na mimi. Ati huyo akawa anasema Monster sikumwona akitokelezea, wakawa wanauliza na Menes siku hizi iko wapi? Menes hapo, Menes alikuwa yuko kwa demu mwingine changa changa anaitwa Koimasi mwanangu, mtoto titi saa 6. Monster ametokelezea jana akaenda kujiunga nao. Mimi I bring enemies together. Haki ya Mungu, niko na hizi powers toka Facebook. Nilizaliwa nazo. Mimi nakwambia nyanyangu marehemu alikuwa kiguru, mguu wake wa kushoto ulikuwa umepingika hivi. Na mimi nikazaliwa kiguru, ni kiwete mkono wangu wa kushoto. True story. Mimi nimechukua nini za nyanyangu? Nyanyangu, yani nyanyangu alikuwa akikuotea kitu kinatokea. Ndo mimi huyo. Nyanyangu ambaye anaitwa Ndamalisi. Natemea mate pole. Ndamalisi. Ndo mimi sinaitwa Damaris. Nyanyangu kule bara alikuwa anaitwa Ndamalisi. Wa ndani, ndani wa Masela, Masela wa Kibizu, Kibizu wa Chenze, Chenze wa Ngonze, Ngonze wa Ebia Itune. Ehe, na mimi naitwaje? Damaris Frederick Vele, Vele wa ndani, ndani wa Masela, Masela wa Kibizu, Kibizu wa Chenze, Chenze wa Ngonze, Ngonze wa Ebia Itune. Wewe. Nani anabisha? Umeona? Sasa mimi naambiaga watu, mimi ukinikujia vibaya unikosee na sija kunini, nakwambia mambo yako your nini will never be okay. Yes, mambo yako hivyo. Hawa watu kama wale ambao tulikuja kuja nao Facebook hapa, wakajaribu kuniendea endea endea hivi, wakajaribu kutoka, wako wapi sasa? Read. Nini? Mimi niko na maruani wakali na Mwenyezi Mungu Sagodi ananipenda. They can't me. Kwani ni urongo? True story. Sasa huyu Monster katokelezea jana. Monster katokelezea jana all of a sudden, sijui jana ndo juzi, because nimekuwa na vita na hawa nani mabangu bangu. Kweli? Haya, sasa vita vikaendelea usiku. Kakono, si mimi naitwa Kakono ya. Aleki mambo. Aleki wewe unasumbuaga wewe. Haya. Sasa vita vikaendelea usiku. Vita vilipoendelea usiku, nakwambia wakafanya nini? Nikapambana na nani, na Bangu Bangu. Nikapambana na Bangu Bangu, anamthreaten nani? The owner of the dog. The owner of the dog, si mnamjua ni nani? The owner of the dog. Apparently Zingazinga ndo the dog. Nakwambia inaitwa TikTok politics. Thank you Magda. Inaitwa TikTok politics. The owner of the dog akaanza kuchambwa. Nakwambia yani Bangu Bangu akapiga bonge moja la threats. Akamwambia the owner of the dog, ati wewe, nakwambia sasa hiyo yamwelezea nani? Yamwelezea huyu Makenderero. The owner of the nani, Bangu Bangu yamwelezea the owner, yamwelezea Makenderero ati the owner of the dog amefanya makosa, ameenda sijui inaitwaje Instagram, akachukua picha ya sijui mama wa Korea, sijui ni mama wa wapi, mtoto akakuja akafanya nini? Sikani kama Sikani amesema sexy na wetu jamani, anaongea anamaliza kwa nini amalize kwa na mimi niko hapa? Wacha nikuvalishe madude madude mwanangu, asante sana. Thank you, thank you Sikani. Sasa nani huyu, anaitwaje huyu? Bangu Bangu. Bangu Bangu akaongea na ile sauti ya demu wake. Si mnajua ile sauti ya demu wake huwa anatoa. Akasema ati I will sue her this time, nitamuonesha. Si anajifanya yeye ni msomi? She works with the nini inaitwaje, nursing, and she acts stupid, sijui nini na nini na nini. Yani alisema hivi kuwa ataenda kumshtaki nani, Merupriti. Anaenda kumshtaki Merupriti kwa kipi? Ati ameongea mpaka na mamake mtoto yule aliletwa kwa wheelchair. Yaani Bangu Bangu amepiga stori za urongo. Bangu Bangu kadanganya. Jamani, kadanganyaje? Tuko na evidence sasa leo. Bangu Bangu amepiga bonge moja la threat kwa Merupriti. Akamwambia kuwa atamshtaki. Huyu Makenderero naye, bendera fuata upepo, the watermelon na TikToker, watermelon, mwenye alijisahau kuwa anaweza kupeperusha news, tukaenda kumsupport vizuri, mara anaokoka, mara ana backslide, ati anapewa story na Bangu Bangu, ati Wanapeana story hizo hao mtu mbili. Akamwambia basi fanya hivi, hiyo picha, read with me mwenzangu. Asante sana. Yes, hapo sasa. Asante. Akamwambia kuwa basi mwambie mpigie huyo mama simu, asipigiwe simu na mtu yote TikTok. Bangu Bangu anamwambia kuwa hata usijali Makenderero, nishaongea na yeye. Ha! Nakwambia Bangu Bangu amemwambia Muli, ameongea na huyo mama. Hizo picha ilikuwa huko Instagram, na huyo mama amekasirika, na katika hiyo live wakapanga venye watambandikizia Meru Priti kuwa alichukua hiyo picha akakuja TikTok akaanza kudanganya watu kuwa ati ana nini, huyo ni mtoto wake, ni mlemavu, watu wamchangishie. Mpo? True story, sijaongeza chumvi. Hivyo ndo walikuwa wanafanya nini? Wanataka nizime TV. TV license kila mwezi tarehe 12 mimi nalipa. Wewe ndo unanilipia? Wewe ndo unanilipia TV license? Eh? Yaani mimi nizime TV yangu ambayo nimeiasha mimi mwenyewe, hata ile ya bedroom yangu siko huko na iko on. Kwa bedroom ya Carlos hata sijui kama yuko juu ama hayuko na iko on. Kuna spare room huko, Selina ameenda. Hata pengine ama niende juu nikaache TV zote tuziache on. Eh? Yaani mimi TV license nilipe mwenyewe, and then mtu nampatia chai na kauka koo, niko tu na bia mbili, sijui kama nitaenda dukani tena kununua bia nyingi. Na sweat jameni, mimi na sweat. Hamuoni kama na sweat? Yaani na sweat. Hamujaona kama na sweat ama hamuoni kama natiririka na nini? Hamujaona kama natiririka? Jameni. Hamuoni kama natiririka kijasho? Mtajuaje nina tako? Mtajuaje limeongezeka jameni? Umeona vile mpwito mpwito mwanangu? Umeona ama mjaona, eh? Jamani, alosema nzime TV, asante. Wale walikuwa hawajaona mpwito, eh? Umeona? Jamani. Ati mtajuaje tuna TV za kubandikwa kwa ukuta tusipoonyesha? Jamani, kwani hamja notice siku hizi nimeongeza ongeza mwili? Yaani mkiona mituzo imefura, mjue pia huku tumbo pia nalo. Ile cheni yangu ya tumbo pia imenibana mpaka moja imeanguka. Jamani, nala vizuri. Nala vizuri, sina shida. Zima TV tena mkunduo. Nimesweat hapo, wala sijasweat jamani, si ni nini? Madoido tu. Eh? Sijasweat, ni madoido. Jamani, aliyeniroga kweli kafa. Sasa nikapata hapo sasa, jamani, msinini vitu za kuni, mtabidi munielewe tu. Eh? Sasa anaitwaje huyu? Bangu Bangu. Bangu Bangu akamthreaten huyo, the owner of the dog. Bangu Bangu akasema kuwa ati ameongea na huyo mama mtoto. Kumbe ni urongo. Huyu Bangu Bangu huwa anatisha toto. Bangu Bangu huwa ako na tisha toto. Ndo mambo yake. Bangu Bangu anasema, "I will show you," lakini hakuna lolote. Hamna lolote. Bangu Bangu amesoma triki za demu wake. Ashasoma triki za demu wake. Yaani wanataka kuongea and then wa raise sauti wa kuogopesha, na wewe ukiwa nini utaogopa. Sasa katika mchana nikazurura zurura. Katika pita pita zangu nikakutana na kina nani? Kina Kinyanjui. Kina Kinyanjui vile wanafanya nini? Wanaongea ongea hiyo story. Tukajua nini? Hai Rozoginga. Tukajua hiyo picha kwenye ilitoka. Prince, hai. Niwaambie picha ilitoka wapi, kila mtu sahi akaigoogle. Woza, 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 woza. Umeona? Mpaka koo inaisha. Asanteni. Ngojeni niwaambie kwenye hii picha iko. Hii picha si ya mtu mtoto amefariki. No, it's a lie. Hii picha ilitolewa. Ngojeni niwaambie kule mtaipata. Kikoo kama chataka kwenda. Yes.
Hii picha, go on Google now. Nendeni kwa Google mwandike children on wheelchair, iko katika advertisement. Thank you mitotos, ni ya advertisement. Hata huyo mtoto mlimuona hapo katika hiyo kiti ni wanafanya advertisement, it's not venye Bangu Bangu anasema. Hiyo story ya Bangu Bangu venye anasema it's a lie. Venye wanasema sijui watamshtaki Meru Priti is not gonna happen, kwa sababu hiyo story nani alitoa tu, akakuja akafanya madoido yake hapo kwa alikuwa anajibu mipigo. Meru Priti alikuwa anajibu mipigo, umeona? But hiyo picha, go on Google muandike. Tumeenda kwa kina FYP leo, watu wakaandika. Hakuwa mtoto, si mtoto wa MP. Iko kwa Google, iko kwa Google. Ni wana nini? Wana advertise hiyo picha ilitolewa kwa nini inaitwaje? Kwa mahali wana advertise. Kuna wengine pia watoto wanazibwa, wengine watoto wako sawa nini na nini, but is advertisement ya wheelchair. Tumeelewana? Yes, is advertisement ya wheelchair. Yes, walikuwa wana advertise wheelchair. Tumeweka hiyo straight. Jamani, magoma moto, tisha toto bana, msituletee. Mpo. Yes. Mambo ya tisha toto bana ishapitwa na wakati hayo jamani. Mfungua tu live, charaza mambo yaishe. Ha. Ngojeni niwaambie, Mims naye. Mims naye kimemramba. Jameni, Mims kimemramba. Mims na kimbelembele chake kimemramba. Mpo. Mumeona Mims kilivyomramba jameni, kipuli kimoja hichi vipi? Mims kimemramba. Mims anapata pi nguvu za kwenda nini? Kumwongelelea Swale vibaya na kumsapoti Paulina kwa live ya wenyewe. Ha? Mims jameni kilimramba na block juu yake. Naye Mims, Mims huwa ni nimepita mahali wakasema Mims ni ka special, ati Mims na nani? Mims na huyu Aluoch, same WhatsApp group. Si maneno yangu. Mims jameni kilimramba. Mims pale jana watu wanaongelelea stories za kina Jaboma. Wanaelezea venye kina Jaboma wanasupport watu. Mims yuko story zake ameleta nini? No, watu walikuwa wanaongelelea, washatoka story za kina Jaboma. Watu wanaongelelea story za Wajaluo kina OCDs venye wanapigania nini? Wanapigania ile mboro ya optician yule jamaa yule DJ. Mims ako huku amekazana na story za Swale. Yaani yuko out of nini? Mpaka demu wa Magoma Moto akamuuliza, wewe Mims, kwani tuko nini? Tuko pamoja? Yani Mims mimi yani huwa akiongea. Mimi Mims ashakuja kuni block. Ashakuja kuni block kisa na sababu nilikuwa na difference na demu wa Magoma Moto. Akakuja akani block kabisa and then na analyze akani unblock. Akakuja akaa sijui anyochi na sudo, akachoka, akakuja akaniandikia. Wajua nilikuwa nimekublock nikaku unblock. Hivyo hivyo na yule favored by God pia. Wanani block kwa sababu nimekosana na mtu ambaye ni rafiki yao and then wanani unblock. Mimi hata akanipatia follow, siwezi mfollow. Mimi there is nothing I need from you. You need to watch me. Unisikize nikipiga domo langu hapa. Mimi I don't need to watch to you. Wewe mwenyewe unapatia watu nani headache. Haya, imefikia wapi? Huyo alikuwa umeniblock juu yake jana. Demu nani Magoma Moto wake, chali yake amekupigia block ya mkunduzi. Jamani, tusikize mambo ya memes hapa kuliendaje?
Fuck baby.
You are Sasa hapa ni yours truly na time wanamsengenya memes.
Kwani nini? Lakini hata mimi anakuwaga ka special. How the fuck are you going to go and defend Paulina kwa space ya ati Paulina mwenye ucharaza ati left, right, center? Jamani, hata mimi najuanga wanasemanga sijuangi ku read the room. Nikiwa huko hata Paua nichekesha wenye Paua alinichekesha jana na
Rekodi nilikuwa na play nikasikia sijui utakuja sijui wataki Swale hapa ama oh.
Alitaja Swale na pia walisema ati alisifia nani Pau.
Ehe.
Huyu naye ni kama anaanza kuslide vibaya na hizi vitu analipa.
Nasikia moderator ilienda akablokiwa na akaokotwa.
Ehe. Ndio. Eh.
Anadrop omu husband.
Criminal offense number 3.
Eh, Mungu time huwa ni savage nyinyi.
Guy, alidrop omu husband.
Una drop.
Imagine.
Oh God, baby.
Hey,
Na mnaniambianga mimi ni
Ati ana drop omu husband. Ngojeni niwaambie sasa. Nakwambia Mims aliambiwa you are stupid. Wewe ni mjinga takataka. Kwenda zako. You simp everywhere. Una simp kwa Paulina, una simp kila mahali. Haya, Mims akasema hata wewe, akaambiwa na nani na Bangu Bangu. Na simp wapi? Na simp wapi? Nakwambia hapo. Sasa demu wa Roch, demu wa Bangu Bangu akawa amenyamaza, kila mtu amenyamaza. Nakwambia Mims aliokotwa. Kumbe Magoma Moto huwa ni kama aziendi na nani, aziendi na ni Mims. Mims alikuwa anaongelelea, anamsifia, so anataka kuongelelea Swale vibaya. Ati Swale alienda kujipendekeza kwa kina Jaboma, unaona? Sasa Magoma Moto anamwambia kwa nini wamtajia Swale hapa? Unaona? Nakwambia walipelekeshana. Mims kile kimbelembele chake huwa cha kukatizia mtu akiongea, jana hakuwa nacho. Nakwambia Magoma Moto alikuwa anamuokota, alimuita mjinga, stupid, idiot, gasia, umbwa, toka hapa. Nakwambia akamdrop. Kumbe wote ni moderator. Ile style yangu nilifanyia nani demu wa Magoma Moto. Nakwambia nani anaitwaje? Na anaitwaje huyu Magoma Moto akamdrop nani? Akamdrop Mims. Mims naye akamdrop Magoma Moto. Nakwambia nani Magoma Moto akamdrop tena Mims. Nakwambia walidropiana. Magoma Moto akapanda pale juu akamwambia Mims, hebu ni drop tena. Hii ndo hapo sasa demu wa Magoma Moto akamwambia Mims, you cannot see what unakuja kuongelelea watu hapa na unajua nini na nini. I will choose my husband. Hiyo nimeongeza chumvi Jakenda. Hakukuwa, haikuwa. Mims akapigwa za chini ndo akapewa bye bye, na hiyo ndo platform Mims alikuwa anairingishia sana. But anyway, nani sahi Mims, mimi nimekuongelea, juu nimeiongelelea mimi. Mimi I bring enemies together, unaona? Niko na kipawa, Mwenyezi Mungu alinipatia. Nikiongelelea tu kitu watu wanasikia vibaya. Ah, huyu ameongea, kumbe huyu anakisherekea, kumbe hivi na hivi na hivi. Ah, ngoja tumbring pamoja. Mimi nakwambia they will bring you together in the name of Jesus the Father and the Holy Spirit. Amen. Makofi. Yes. Watakuregesha. Watakuregesha. Yes. They need you. Unajua kuna mabirthday na wewe utumi gift, unatuma cash ama vipi? Yes, na yes. Yeah. Wewe utaombwa tu pole na maisha yatasonga. Haya, ngoja kidogo nipige kopo langu la maji jameni. Nimeongea sana. Jameni hizi live za peke yangu. Huyu Paulina huwa yo, huyu Paulina vipi? Na huyu nani customer mwikali na vile jana ana mimi hapa nishaanza kutoka kijasho kembamba mkunduni. Kweli kijasho chembamba kishaanza kunitoa kunini huku huku mkunduni. Na kisikia kinapita. Watu wana nguvu nyie. And then unakuta Paulina naye yapiga masaa sijui kuanzia 9 o'clock mpaka 5 PM. Hii. Haya. Nikapata wakimsengenya na Yeko. Luik. Luik, mnamjua Luik? Mnamjua Luik? Alikuwa huko kwa kina FYP. Niliona eh?
Eko, yeye ndiye anaitwa Mama Chapati. And hii kesi yote ingekuwa imetokea kama yeye angekuwa hanyamazi, angekuwa anaongea, wakiongea na yeye aongee ndio asionekane mnafiki. But yeye ni mnafiki. Ni mnafiki.
Mnafiki mkubwa yule.
Ni juu ya pesa. Is sometimes yani mimi namuelewa Mwakio kabisa. And these things zilikuwa zinachezwa sana Facebook. Na Anayeko anafanya the exact thing. Utaona saizi mpaka yule babu Ralph Muli saizi pia atajiingiza ndani. Utaona saizi ataanza kuchambana na Mwakio, which is happening because that's how the game goes on.
Hapa ni katikati ya the predator na the hunter and the hunted. And sometimes usipochunga, the hunter can be hunted. Watch this move. Meru Pretty lazima uvae kitu ya maajabu sana ndio hizi mambo zikuje diluted. If not that, utabebwa juu kwa juu.
From today, henceforth, meet TikTokers kwa town. Kila mtu akule bili yake aende kwenye anaenda. This one is getting messy.
Fanya nini? Unakoroga sumu. So hiyo answer nimejibu mwenye ameniambia ati niache kukua
Bias.
Double standards. No, mi siseme kuna mtu mwenye ako right ama wrong. Mimi kitu yenye inajua hapa, nyati wawili, ati nyati wawili wakipigana, ati nyasi ndio zinaumia? Hapana, nyati haziumii mwaka huu. Nyati ndio zina
Anayeko alienda kule uninvited, which also raises a lot of questions. Kwani kama alienda uninvited, alilalaje kwa matrimonial bed?
Controlling her with the children. Remember?
I remember. I remember.
Thank you so much.
Hii kumbe ilikuwa nimerekodi, nimeicheza tayari. So hapo walikuwa wanamsengenya nani? Wanamsengenya Nayeko, wanasema Anayeko ni mzabizabina, wakasema Anayeko yeye ndo amempatia Kunilishas na kina Ati. Haya maneno ya mtoto wa Meru Priti, kwa sababu Kunilishas aliyajua vipi kama si Anayeko? Na Anayeko hawakuishi hapo, wakasema Anayeko ndo alijipeleka kwa Meru Priti uninvited na akalala kitanda cha matrimonial, si niliwaambia mua macheza kama nyinyi haraka haraka. Matrimonial, matri mpaka niaibike. Matrimonial, ehe, bed. Ah, yani mpaka niaibike, kina Blaze wanicheke. Ndio sasa mna nini? Yani mnafaa mua mshanizoe. Ni mkiona nachanganyikiwa mnaniokoa jameni bure mpaka nirekodiwe kama nime nini nini nini, and then hata kama kuna kabwana kalikuwa kananitaka kanajua jua kizungu, kataona huyu itakuwa shida hata nikimchukua kizungu tutaelewana lini sasa? Ah, matrimonial bed, eh. Mkiniona nimeanza zile za muna nini haraka haraka, tunaenda na nyinyi nini sawa. Sasa mkiniacha hivyo na guna guna na guna guna, hata kama nilikuwa na nani anaitwa aje, boyfriend alikuwa ananitaka, at least akinipeleka posh restaurant tunaingia na vishindo. Na mimi mnajua dada yenu najua kuvaa vizuri, aniongeleshe kizungu nitakuwa na ya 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 yes yes this this, hizo za aibu aibu gani? Munichanu haraka haraka. Mjomba, munichanu haraka haraka bana. Haya. Haya, memes huku huku kwa memes kafanyaje tena? Bado kutuko kwa memes.
They love each other, wanapendana kiunafiki. And do you know, Sakena pia ameportray the symptoms ya when you are close to our friends, you become a threat.
Nyinyi mnamjua Saint alininia diagnose. Saint alisema mimi na Ati tuko na ugonjwa mmoja. Ati watu wapigania marafiki. Nimempata Saint ametu diagnose. Mimi na Ati Badedongo. Ndo hii. Akasema Saint, Sakina na Ati they don't have tofauti. Sakina anapenda kupigania marafiki zake, apendi kuibiwa marafiki, na Ati is the same. Nimempata Saint akini, guys, ni ukweli. Tuachane na huyu amenunuliwa. Haya sawa, tumwache, hatutamaliza hiyo record. Tu delete, ngoja tu delete, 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 deleted. Haya, mmesema amenunuliwa. Saint wangu ameenda, Saint wangu ameenda. Haya, Saint bora salama, bora salama. Haya, time tumsikie time anasemaje kuhusu Roch.
Karibu avunjike na nini mguu mmoja ama kama sio mbavu. Magda, hata I don't think Magda alikuwa analala. Magda mbubu tuambie vile alikuwa anaamshwa. Kuja charaza ati, kuja finya ati makende, kuja. Magda ndo alikuwa anacharaza ati at that moment. Wewe sasa hivi tumeambiwa sisi ni bully. Imagine bully anakuita bully. We, ni sawa basi vile tu mmeamua. Hiyo kweli.
Unanipeleka wapi? No.
Kwa hii TikTok
I've been on TikTok for 3 years, YouTube since 2023, 3 years. And nothing has changed.
Vishindo vishindo vya mashua havishitui bahari, naona wajisumbua, moyo wangu salama, moyo wangu salama. Vishindo vya mashua havishitui bahari. He, mwenye macho ambii tazama. Oh.
Magda ndo alikuwa anacharaza hati at that moment. Wewe sahii tumeambiwa sisi ni bully. Imagine bully anakuita bully.
Ati sasa nimepambana na nani? Mi napenda kurekodi yours truly na time. Nakwambia wao wanaumbea. Yours truly na time wako na umbea na yani umbea mzuri, ile combination. Yani ni vile yours truly alikuwa amechoka leo. Sasa hapa walikuwa wanasikiza audio ya nani? Ya Roch Magoma Moto, delete ya kwanza, delete. Wanamchokono wana nini nani? Magoma Moto. Magoma Moto anasema kuwa ati watu hapa ni mabulis, maanalyzers ni mabuli, kazi yao ni kubuli watu na kununuliwa watukane watu. Time naye ni nani shoga yangu? Time ni shoga yangu, tumekuja siku hizi tunaelewana. Time akawa anamwambia, yani ulipokuwa unamlipa Magda akucharazie watu, ukamlipa Mwakio akucharazie watu, ukamlipa Paulina akucharazie watu, huo sio buli. Lakini sisi tukianalyze, sisi ndio mabuli. Je, huu ni ungwana? Time ndo alikuwa anauliza nani your student naye alikuwa amelala. Jamani time, tuanze tena.
Kanyaga kwako hata liwe liwalo.
Haya.
Ni sawa basi vile tu mmeamua. Hiyo kweli.
Unanipeleka wapi? No.
Kwa hii TikTok
I've been on TikTok for 3 years, YouTube since 2023, 3 years. And nothing has changed. Have I been bullied? Yes, I've been bullied severally. And it has not made me quit or think of other things, you know. I've never.
But what makes you think then you can bully somebody and quit this TikTok? Mimi unajua walinifinya. Mimi walinifinya mpaka wakaniambia watanihamisha TikTok. 26 December bado nipo, mimi ndo sasa nipo, yani napepea mpaka Diana anataka kunibia nyota yangu. Diana ananichongonoa ndo nimtaje anibie kanyota kangu ambako saizi kana waka waka. Diana utanikoma. Koma Diana.
I've never been shaken or moved even a bit. You know?
Wacha.
But mimi, mimi when I go to a battlefield, I don't lose. I make sure siwezi lose kwa battlefield. Lazima mtu ataenda chini.
Eh? Okay.
Kuna wengine wanadhani nimemalizana nao. Sijamaliza bado. When I'm quiet, does not mean I'm a fool. I'm not a fool. We not done.
Wacha.
Nitieni Magda. Nitieni Magda. Jameni, jameni, mwambie anaambia nitieni Magda. Magda aitwe. Magda aitwe, nikijipaka lipstick niongeze lipstick. Nitieni Magda. Kama kuna ujumbe wa Magda. Fumbo mfumbie mjinga. Nitieni Magda. Magda toka kwa Sudo njoo. Jamani mashoga zake Magda mpo? Asante, karibu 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 karibu. Akamuitiki kwa sisi tulirogwa. Magda ameitika. Jamani mimi, ai, jamani nimemwona Magda. Magda ameitika mwito. Asante kwa kuja Magda. Makofi kwa Magda umepigwa bonge moja la warning. Subiri, subiri, subiri. Sasa kama ni wamesema ni wewe.
Think of other things, you know. I've never even been shaken or moved even a bit. You know.
Wacha.
But mimi when I go to a battlefield, I don't lose. I make sure siwezi lose kwa battlefield. Lazima mtu ataenda chini.
Eh? Okay.
Kuna wengine wanadhani nimemalizana nao. Sijamaliza bado. When I'm quiet, does not mean I'm a fool. I'm not a fool. We not done yet.
Wacha. Huyo ni Magda.
We are not done yet.
Huyo ni Magda.
Very soon mtu atakuja kulia hii TikTok.
Magda.
Lia nawe.
Yes.
Uwe.
Atakuja kulia hapa hivi akiwa mtamu. I said what I said.
Tulia.
Wacha hizo, tulia.
Wacha.
Mimi huwa simalizani vita.
Ngoja.
So ukiniona I don't lose.
Hebu.
I make sure siwezi lose kwa battlefield, lazima mtu ataenda chini.
Hi, Farid.
Kuna wengine wanadhani nimemalizana nao. Sijamaliza bado. When I'm quiet, does not mean I'm a fool.
Wacha hizo, tulia.
Mimi huwa simalizani vita. So ukiniona the need ya kuja kunicharaza, nicharaze however you want. But I'm going to use you as an example to the rest.
Wamekupangia.
Wacha unasema wapi?
Guy, thank you her.
Yesu, tulie naye.
What?
Yes, nimewacha.
Guy, wacha, mmesikia?
Sasa tumie monster.
Kuna mtu anakuja kuyuziwa as example. Why guy, mimi I thought ile time nakuwa comfortable hivi kidogo. Kumbe kuna vitu zingine zinapikwa jikoni.
Wait, Magda, tell you something.
Ni Pau ama ni nani anakujiwa ama ni Ati.
Aya.
Amesema
Unajua kwa nini walisema Magda? Hapo baadaye siku rekodi ilikuwa wamesema mtu amefanyiwa match, eh? Mtu amefanya match, eh? Na hii nini ya Child Fund pia alitaja. Ndo sasa watu wakajua kweli pia ni Magda. Watu walisema ni Magda, maanake alitaja hiyo fund hiyo ya nini? Alitaja. Eh? Pau ilisemwa ile ya Pau.
Hawezi kanyaga kwako.
Nimesema nili mbona nani alisema ni Pau? Ai, nimesema ni rewind. Mbona time ni Pau? Aya. Kwani ni kweli ile story ya walisema Kiki anaenda kutafuta Pau? Walitaja GoFund na matches. Ndio hivyo nawaambia, hiyo part siku rekodi. Alikuwa ametaja GoFund na match. Wana target watu wa Kenya. Hebu tusikize tena.
Fool, I'm not a fool. We not done yet.
Wacha. Huyo ni Magda.
We are not done yet.
Huyo ni Magda.
Very soon mtu atakuja kulia hii TikTok.
Magda.
Tulia nawe.
Yes.
Uwe.
Atakuja kulia hapa hivi akiwa mtamu. I said what I said.
Tulia. Wacha hizo, tulia.
Wacha.
Mimi huwa simalizani vita.
Appreciate ya.
Ngoja.
So ukiniona I don't lose.
Hebu.
I make sure siwezi lose kwa battlefield, lazima mtu ataenda chini.
Hi, Farid.
Kuna wengine wanadhani nimemalizana nao. Sijamaliza bado. When I'm quiet, does not mean I'm a fool.
Wacha hizo, tulia.
Mimi huwa simalizani vita. So ukiniona the need ya kuja kunicharaza, nicharaze however you want. But I'm going to use you as an example to the rest.
Wacha unasema wapi?
Guy, thank you her.
Yesu, tulie naye.
What?
Yes, nimewacha.
Guy, wacha, mmesikia?
Sasa tumie monster.
Kuna mtu anakuja kuyuziwa as example.
Tumesikia. Tumechanganyikiwa time.
Why guy, mimi I thought ile time nakuwa comfortable hivi kidogo. Kumbe kuna vitu zingine zinapikwa jikoni.
Ndio.
Ni Pau ama ni nani anakujiwa ama ni Ati.
Mimi pia na
Amesema amalizagi vita. Msisahau hata alikuwa na fight Ati. Guy, hapa mbele ni kugumu, si ndio guys? Ile saa nimewambia
Mbona mimi walipokuwa na vita na mimi hawakukuja kunimalizia? Ama ni nini? Ama mimi ni venye walisema watanini? Lakini mimi alisema ataninini, atakuja kunishtaki huku UK. Lakini huyu Magoma Moto jamani ana vituko nyinyi, eh? Huyu Magoma Moto ana vituko. Haya, tusikize hii nyingine.
Sakena anaongoja hapo mbele, yani wakiteleza tu hivi anapita nao. Yani nakwambia mnafu kujua vile.
Naokota. Yes. Ni kweli mimi wakiteleza tu napita nao. Grrr. Umeona leo vile nimembwagia nani? Arwa donge lake moja. Umeona vile nimbwagia Arwa donge moja moja kwa sababu alinitaja. Umesema roho nani Magoma Moto nini? Mimi napenda time. Kwanza wakiungana na yours. Umeona vile leo nimemtajia donge lake moja. Mimi wakiniteleza naenda nalo. Naenda nalo kabisa, wacha vile nani? Huyo demu wa Magoma Moto anasema sijui naongeza vitu. No, I did not and I don't have. Mwenye anasema sijui let evidence is either for you to believe or not. Zile evidence ambazo niko nazo tutaleta when necessary. Wakatai tutakuja tutaeleza, kuna zile tutaelezea. Kuteleza tu na kuanguka. Je, ati ngoja, ati wakianguka je? Tunawapita, tunaokota, eh? Tuna mi Arwa jana ni leo ama ni nini, nimeamka akanichefua.
We mimi huyo Arwa ni mtu nilikuwa naambiwa ni mkanyage hivi na tuko live moja na naambiwa ni mkanyage nikimtetea Menes. Arwa akikataa naambiwa ni mkanyage. Eh? Sasa wataniambia nini hao? Haya, sawa, twende nalo. Eh?
Sakina anaongoja hapo mbele, yani wakiteleza tu hivi anapita nao. Yani nakwambia mnafu kujua vile mtakuwa perfect. Sijui ni perfect ama perfection, mtajua wenyewe. But mjue mnangojwa. Mimi nimeona hiyo kitu mara nyingi. Wakifanya hivi ka mistake, mdaku yule Mswahili mwenzangu kashawafungulia live. I think kuna vile walitenda Sakina na Sakina anawalipizia. Lakini huku kwa TikTok nimewambia tena,
Ni kweli, yes, walinitenda. The time Monster Instigator alitaka peace na mimi nikakataa. Walienda wakaungana huko wakanipiga bafu chafu, wakanifungulia live, wakafikiri mimi nitanyamaza na nishawajua wale. Yaani ni mtu mpaka ungane na mtu ndo watu wakue kitu kimoja. Mtu ananifungulia live kuja kunikatalia kitu, huyo ni nani? Ni ati demwa nani, demwa bangu bangu ananifungulia live ati ananiambia usikubali, usikubali, your mom she's not worth one lion. Na yeye alitumaniwa lion moja ya kusema pole. Angalia na alikuwa anasema mimi sina backbone. Na hiyo siku alijua mimi ni nani kwa live ya nani, kwa live ya anaitwa aje, kwa live ya Farid. Nimemsikia jana akisema I thank Sakina, I thank Sakina. Ati Sakina anasema ati ati yeye ndo alinini. Mimi nilimtafuta. Yes you did. Demu wa bangu bangu you did. Mimi kweli nilimfuata Kunilicious, nikamwambia I want to come and support you birthday yako because nilikuwa nimekuja ulikuwa umenisupport and I did, ukani unblock, nikakuja birthday yako na tukamalizana, kila mtu akakaa kivyake. Ulipofelewa ulinifuata mwenyewe, mkanipigia simu kilia, nilikuwa Island. Yes you did. Sasa birthday yako ilikuwa before dadako afariki. Sasa nadanganya wapi? Na niko na mpaka evidence, kulikuwa na miss call na nikawaandikia message. Mlinipigia group call wewe na Arwa, nikakwambia niko very busy, I'll call you sijui after 6 7. Yes, kata nikuja nikubwagie evidence. Mkilia Sakina, yeah. And then mimi sikuwa nikuchokoze ama niongea yote, unanitukana and then unataka kunifuatilia sila. I use anything as a weapon kujipigania. Siku kutuma wewe ukanitukane kwa FYP. Yes, wewe ndio ulinitafuta na Arwa. Arwa ni shahidi yangu, akatae asikatae mtajijua wenyewe. Mimi niko na evidence. Mulinipigia ma miss call karibu 10. Mkinitafuta. Nilikuwa Dubai by train. Yes, ukaniambia unahitaji msaada kutoka kwangu because watu wananikubali TikTok, jua mimi I'm good at kuchangisha. Kama naweza kukuchangishia dadako, kwani ni urongo na uliniambia? Yes, you did. We, ana wema huyu mpumbavu.
Kitu moyo yenu yote mahali, kwa sababu mkiweka moyo yenu yote mahali, hao watu wa TikTok wanarudianaga. Leo hao watu ni maadui, kesho hao watu ni marafiki. After all those matusis. Magda ndo sijui haki. Magda naye na utaweza ukakaa hivyo muone huko timu wanafiki. Akikwambia TikTok ni politics, utaweka wapi sura yako? Hizi na msisahau tuliambiwa juzi na yours truly, mimi sikuwa nasikia, acha tutarudi hapo. Nasikia Magda after match yake, nasikia alikuwa anapiga hemi.
Magda wewe, yours truly alienda kukusengenya kwa time. Ati baada ya machi yako ulikunywa pombe pesa zote kwa pombe, ulikuwa unapiga Hennessy. Nimeongeza chumvi hizo, ulikunywa pesa zote. Yours truly anakupenda lakini. Nakumbuka vile alikuwa anakusumbua kwa simu anakuambia utoke live kama umeelewa. She likes you as truly.
Kwa anapiga Hennessy. Amuli hata maskini ya Jalala. Hakuko tunaambia ati mimi nakwambia najua. Thank you mamas. Mimi najua huyu nani. Mimi najua. Najua Merubiti. Mimi najua huku birthday najua. Mimi nakwambia swali entertain. Waka entertain. Waka entertain kupendwa rana yake akaona isiwe kesi akaingilia pale na Kiswahili chake batata. Aka entertain. Kunilisha yani kunilisha akachukua mpira pale akiwa Dubai.
Aka entertain. Guess what leo?
What?
Menes alikuwa ako na coin 111.
Okay.
Roch ako sijui na 120. Sijui nani ako na what?
Nani? What?
Konkara ako sijui na coin hapo ni sio chini ya 100. Guess Muli alikuwa na coin ngapi?
Ngapi jameni? Time cha yani watermelon alikuwa na ngapi? Watermelon kafanyaje? Jameni, kulikuwaje? Time endelea.
Hey, leo Muli aliwafungulia live jana akawa entertain usiku wote, amekuwa na wa entertain. Muli alikuwa na 5 ata corona 5K ni ata withdraw ata ama atafanya nini inaitwa ata withdraw anunue corona, atanunua food ama labda hata atalipa credit card. Jameni, mmejua kuaibisha Muli. Watu wanaanza kusema eti Muli eti ndo anaenda kuchotea. Sasa hii Muli anachotea Lion maji bila tumuoni.
Ah! Jameni guys, hawa watu leo wape Muli Lion, haki ya Mungu. Muli amechambwa nyinyi leo TikTok nzima nimeamka. Nikasema kwani kumeendaje? Huyu Tamu namjua, huyu Tamu ni Mswahili nyinyi. Ati anasema ati watu wamesema Muli ameomba Lion jana, ametumika kufungua live, wanamjua ni kizabizabina, lakini ametoka pale na 5K. Ati Muli mpaka akachoka akashuka, ati yeye ndo ameenda kuchotea Lion maji za wale marafiki zake ambao wamepata Lion wakuja. Lakini time anasema nini? Inasemekana, lakini ni yeye ndo anasema. Jamani time unanikosha niache. Jamani, lakini wamefanya vizuri, at least Muli anaweza kuangukia leo. Gai wachange hata kama.
Corona, atanunua food ama labda hata atalipa credit card.
Na hiyo
Jameni, mmejua kuaibisha Muli. Watu wanaanza kusema eti Muli eti ndo anaenda kuchotea. Sasa hii Muli anachotea Lion maji bila tumuoni, aki asifly hapa. Hii nyumba imefika wapi? Lakini ni hela nyingi nyinyi. Lakini nani si unanunua nyumba Malindi? Okay, acha nifungulie. Thank you Masai Queen.
Wambea haina dhi eh? Wambea wakuishia hapo, wakaanza kumsengenya nani, wakaanza kumsengenya Kupendwa Raha. Wamemsengenya Kupendwa Raha. Kwani Kupendwa Raha amefanya nini? Mimi hii imenipita. Thank you Nadi, thank you Slamba. Wamemsengenya Kupendwa Raha, jamani, tutasikililie huko wenyewe, lakini we.
Thank you, be blessed. Lakini nani si unanunua nyumba Malindi? Ama hapa Kiamaiko?
Laki nane.
Ama nani? 800,000 only. Enyewe mko na guts kwa hii hapo. My niggas, guy. Eti 800,000 only. 800,000 si ni ndogo. Na mnaongea kama mnaongelea 200. Haya, 800,000. 800,000 nyumba gani? Wewe umeshaenda Kiamaiko. Na nani alilipaga Magda akacharaza Sakena? I don't remember. How are you? Sijui ni nani alilipa but hi jirani, sijui nani but alilipwaga kacharaza. Haya, alilipa Pau. Si alilipa Pau?
Roch huyo.
Pau akambebea hati. Analipaga watu nawe. Mimi sipendi watu wakiongea alafu na mmekaa na watu wanafanya the same.
Ngojeni niwapeleke katika mada hapo juu sasa. Wamesema kuna time demu wa Magoma Moto alimwambia thank you, thank you Slamba. Demu wa Magoma Moto alimwambia Kupendwa Raha, jiadvertisie your next event coming. And then Kupendwa Raha akajiadvertisia, apparently akasema tarehe fulani tarehe fulani niko na event yangu, wadau wa TikTok na waombe mkuje munichangishie nimalize nyumba ambayo najenga, ambaye TikTokers zilikuwa nanijengea. Nyumba yenyewe imebakisha 850,000 only. Sasa hawa wakasema kwa nini anasema only kamba ni pesa ndogo? Hiyo 850,000 si nanunua kiwanja mahali fulani, hiyo 800,000 sijui na nini, mpaka wakaanza kusema sijui Kuni atoe 100,000, Arwa atoe 100,000, Menes atoe 100,000, Ati atoe 100,000, Bangu Bangu atoe 100,000, nani mwingine wakasema Monster, then wakasema Monster kona kake kitu, wakasema Monster huwa hana kakitu, Monster akishaosha masafuria kule Analipwa zake and then anakuja anaongaonga watu mpaka wale ambaye ameaibia marafiki zake anawaonga nini na nini. Ah, Monster tumweke kwa wapi? Kwa laki nani 30,000 Kenya shillings. Ah, jameni nani huyu yours truly na time hawakuishi hapo. Wakasema na Muli, wakasema ah, Muli wapi? Na Muli na yenyewe huwa pale katika wale ambao wanapata gift kubwa pale ni hao wengine, lakini kupendwa raha na Muli ndo wako bottom of the list, sijui of hierarchy ya nini. Sasa kwa hivyo Muli wampatie nini? Muli atatoa shilingi 2,500 za Kenya. Aya, kwa hivyo kupendwa raha atakuwa na total ngapi? Ati hizo zingine TikTokers watachangia. Hey, wakamkumbuka Jerimeri, wakasema ama Jerimeri aongezee. Unaona hapo ndo akawa wamesengenya sengenya, wamesengenya sengenya. Sasa mwacheka nini? Sasa mwacheka nini? Ni nini kinawachekesha? Slumber, thank you darling, thank you. Eh? Thank you. I'm follow you back. I followed you back darling. Eh? Ni nini kinachowachekesha? Haya, hawakuishia hapo, wakarudi kwanza kumsengenya nani? Wakaanza kumsengenya nani? Magoma Moto, eh? Wakasema Magoma Moto ati kazi yake sijui ni jisikilie wenzenu, alafu sasa ndio niende niongee ni mali.
Nani alilipaga Magda akacharaza Sakena? I don't remember. How are you? Sijui ni nani alilipa, but hi jirani, sijui nani, but alilipwaga kacharaza. Aya, alilipa Pau. Si alilipa Pau?
Ndio.
Pau akambebea hati. Analipa.
Delete, weka question mark. Pau alinicharaza mimi na Ati. Hiyo time mimi na Ati tulikuwa hivi. Pau alikanyagwa kwa sababu siku gift kwa birthday. Pau akalipwa nikacharazwa. Kwa sababu Magoma Moto alikuwa anasema yeye watu wanalipa alikuwa beste yake kuni alikuwa anasema ati watu wanalipa watu wacharaze, sijui mtalipa sana. Ah, delete, sio kuni, ni Magoma Moto mwenyewe alikuwa anasema. And then sasa huyu time anasema mbona anasema hivyo, na yeye mwenyewe alikuwa anamtumia Magda kumcharaza nani, Sakina, which is true. Mimi sikuwa tena na vita na Magda. Magda alikuwa akiniona tu ananiokota kisa na sababu Magoma Moto mimi naye hazielewani. Haikuishi hapo. Magoma Moto akamlipa nani? Akamlipa customer Mwikali aka Mwakio. Magoma Moto ashamlipa Swale. Magoma Moto ashamlipa Paulina. Ukweli urongo wadau? Tama ako katika good track. Ako vizuri.
Tunawe mimi sipendi watu wakiongea alafu na mmekaa na watu wanafanya the same.
Ndio.
You feel me? Like unakaa na watu wanafanya the same alafu unaita wengi, unacall wengine. Analipaga Swalehe mpaka waleo.
Ndio.
Like ni nini shida yenu?
Na
Alilipaga anti amcharazie ati.
Ndio.
Ni nini? Mbona nyinyi hamujioni? Si amekaa hapo na Roach, Roach si analipanaga? Roach huyo mmoja si analipanaga? Monster si analipanaga?
Ndio.
Monster naye na kama ni kweli, but nimesikia hata analipanaga.
Ni kweli.
Siende mbali, mimi hapa nishalipa.
Kweli. Faridi kakaangu pia shalipa.
Mi pia.
Wacha.
Ndio, alimlipa Mwakio. Yes, alimlipa Mwakio kucharaza kina Edna. Mbona unajisahau wewe time? Time, mbona unajisahau? Kaka braza, yes, alipogombana na kina Edna akaona jamani, hivi vita nitaviweza peke yangu. Ah, la Edna alivyo kichwa kigumu yule, mjaluo yule. Ah, isiwe shida, ngoja nijisogeze sogeze kule kwa dada yangu Mswahili mwenzangu kule. Akaenda akajitwika pakacha akakaa. Kaka braza nakwambia alikuwa habanduki kwa Mwakio. Nakwambia Edna alikuwa yasubiriwa hivi. Edna alikuwa yasubiriwa kama mwizi atokeze kwa nyumba apigwe bunduki. Alikuwa amemlipa Mwakio amcharazie Edna. Maanake Edna na yeye ni Magoma Moto mwingine kichwa kibovu, nakwambia anakanyaga pole pole na itakuingia kwa akili.
Yaani Faridi uko na hela za kulipa watu wa kutukana mtu.
Mtoto wa tajiri. Faridi mtoto wa tajiri.
Watu wengine eti lipeni tutukane. Ai. Acheni kupreach, mna preach tissue ama mnafanya nini? Hizo vitu hata hazi make sense. Mnafurahisha tu matajiri, but hao watu mmekaa nao hapo wanafanyaga the same. Wanalipa watu watukane watu because they are weak as fuck.
Sawa.
Yeah.
Mulipe, pump up the brakes, pump up, eh? Yani muongeze mpaka
Ikuwe gear 5, gear 6.
Uni huyo?
By the way, streets are dry. They are very dry. There are no more coins running around.
Ah, this is the funniest shit I've ever had. Ati watu wanani zoom wanakuwa affected na the drink I'm having. Guys, okay, pole, sitakunywa. Ah, poleni wenye wanani zoom. Hi. Jamani, nimeambiwa nazumiwa. Ah, jamani. Ah, nimeambiwa nazumiwa je. Umeniambia nazumiwa. Ah, jamani. Ah. Ah, jamani. Ah, ah, jamani. Ah, jamani. Ah, jamani. Ah, jamani, acha nikachukue kiti. Nikisongeze jamani. Ah. Ah, jamani. Nilikuwa nachukua kiti nimekisongeza huko karibu. Amjambo. Ah. Ah, kumbe nasumia. Haya, kunilisha zasemaje? Haireti. Jamani nachoka, nimechoka jamani. Eh?
Hizo vitu hata hazi make sense.
Ah.
Mnafurahisha tu matajiri, but hao watu mmekaa nao hapo wanafanyaga the same, wanalipa watu watukane watu because they are weak as fuck.
Ah.
Sawa.
Sawa.
Mulipe, pump up the brakes. Pump up, eh? Yani muongeze mpaka ikuwe gear 5, gear 6.
Ehe.
By the way, streets are dry. They are very dry. There are no more coins running around, so you need to pay up. Analyze if you wanna join the
No, Matusi will never change facts. Facts are stubborn, guys. That's why
and they trigger where they need to be triggered.
absolutely Facts are very stubborn.
Thank you. But lazima wabweke ndio wapate pesa. Imagine. Imagine hakuna development 10, 15.
Sasa ni maneno mazuri lakini Ah, nilikuwa na focus na hiyo kitu ndo nisikie like hata Kunisi alikuwaga anabweka. Kunisi, unajua msijisahaulishe sana. Kunisi alikuwaga simpa. Kwanza alikuwa anasimpia nani? Imagine alikuwa anasimpia Diana Ross.
Ndio.
Kunisi alikuwa anasimpia Diana mpaka anampigia Diana, Di nije live. Di, are you free nije live? Haizi kuja live kama anaomba ruksa, kama anaenda kukojoa, alafu Diana anamwambia ndo naamka, eti unaweza kuja. Alafu ndo akuje live anaambia ngoja ni Di aongee kwanza.
Eh.
Ngoja, ai, kwani mnajisaulisha haraka aje?
Eh.
Leo anakuja
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli jamani, hivi ni kweli? My ex friend alikuwa anamsimpia Diana. Ex friend, my intelligent ex friend alikuwa anamsimbia Diana. Time unadanganya ama unaongeza chumvi jamani? Ex friend, my intelligent ex friend. Wewe time kama unadanganya wewe time wewe, mama mkubwa atakuhusu. Ha, endelea.
Sisi we are after coin. Yeye alikuwa anafuata Diana, alikuwa after what? After what?
Ah,
Ah, beko. Kidogo kidogo akatoka kwa Diana akaenda kwa Sakena, mama Mapaunza.
ndio.
Mama Mapaunza akamsimamia kwa ile birthday yake, hata ashukuru sana. Mama Mapaunza akaja akamsimamia pale, birthday yake ikaenda nywee.
Ah. Mhm.
Hata yeye amekuwa tu akikuwa belong, sasa ako kwa kina Ati.
Ehe.
Kwa kina Ati akikaa hivi kidogo akichoka naye sijui anaenda wapi. Eh?
Nashanga. Ah.
Ah, please, lakini mimi niko katikati, mpigane sawa. Mimi si nani.
Ila kweli, yani my intelligent ex friend. Ah, mbona mnamsingizia? Mbona mwasema ni kweli? My intelligent ex friend, akili kubwa. Hii, when was that? Mmesema true. Ehe, intelligent ex friend. Mimi ai, ai. Sasa itakuwaje? Mtajijua wenyewe. Nimesema sinywi tena.
Poleni, nimesema sinywi tena. Ah, jameni, yaani Kunilicious Diana Rose si wakio Kunilicious na venye anamchukia Diana Rose mpaka kifo. Hey! Katika pitapita zangu jameni, wadau, ngakutana na Kinyanjui. Hey, Kinyanjui, Kinyanjui babu la Zela Jomo Kenyatta. Kinyanjui Zela babu la Jomo Kenyatta. Yaani kama kuna mtu mimi huwa ananichekesha ni Kinyanjui. Kinyanjui mimi ananichekeshaga. Kwanza akikuchamba. Kinyanjui anakuchamba na slow motion, lakini nakwambia itakuingia. Yule Kinyanjui wa enzi za Jomo Kenyatta. Hey. Mara ghafla bin vu nikaamka, nikaingia na Sudo, nikakutana na Kinyanjui. Kinyanjui sijui walikuwa wana analyze, wana zoom kina Ati ama ni Zingazinga ama ni nani. Hey, guess nani akajitokelezesha. Semeni ni nani akatupa mawe polisi. Yaani mwa fulani akajipeleka pale pale grrrr, da. Kinyanjui akamuona. Kinyanjui akaweka pause. Muona vile waliweka pause nini hivi. Kinyanjui akamwambia, wewe nani unajiita nani? Wewe mtaratara. Eh? Ulikuwa unanicharaza na unakuja hapa. Umefuata nini hapa? Haya, huku mimi nilicheka. Nilikuwa nimevua nguo naenda bafuni kuoga, nimewasha maji. Nikasema ah, me I have to listen to zela zila za Jomo Kenyatta. Eh? Mimi napenda Kinyanjui akichamba. Nakwambia nimemrekodi. Ngojeni nitafute. Mimi nilicheka. Kinyanjui wesi amemchamba nani? Akam hey, FYP wajue ni backup yake. Hawa wawili wanaendana vizuri. Mnasema ti Diana na Paulina wanaendana. Hebu guys go, wajua nyinyi hawa watu wa kurekodi. You go mnarekodi watu ambaye wanajulikaniwa sana nini na nini. Endeni kwa manalizers. I keep telling you. And then saa ile ambaye hata wanalyze kitu kama hii, maze, it was so funny. Nimecheka, nimecheka mpaka tumbo likala nikata. Nyinyi mshamwona Kinyanjui akimkanyaga Ati? Kinyanjui alimkanyaga Ati mpaka Ati akamblock. Kinyanjui anakukanyaga mpaka unajidharau. Kinyanjui haogopangi mtu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.